Ukae kando, uachie wataalamu wapange hii nchi.
Naam, tukigura masuala ya siasa, wafanyabiashara wa mboga katika mji wa Kericho bado hawajaanza shughuli katika soko la manispaa ya Kericho lililogharimu shilingi milioni 240 siku chache baada ya kuzinduliwa rasmi Februari tarehe 6. Soko hilo lenye uwezo wa kuhudumia zaidi ya wafanyabiashara 600 limesalia kufungwa kinyume na ahadi zilizotolewa wakati wa uzinduzi kwamba wafanyabiashara wangeanza mara moja kutumia vibanda vyao. Wafanyabiashara hao waliathirika ama walioathirika wanadai kuwa milango ya soko inaendelea kufungwa tangu uzinduzi, wakituhumu watu wenye ushawishi kuingilia orodha ya wafanyabiashara halali waliopangiwa nafasi katika soko hilo.
Kwa roho yako yote na uamini ya kwamba Mungu anabariki na Mungu atabariki.
Hii nyumba ikijengwa ilikuwa nyumba ya ghorofa. Ghorofa yenyewe hatujui iliendea wapi. Huku mahali wamejenga na wakaacha spaces. Kwanza soka haiwezi tosha. Hizo stalls sijui ziko 200 and something na watu ni 6 something. Hasiwezi tosha. Hapa nje tulitolewa, wakati tulitolewa tulikuwa tumejenga mahali pa kujikinga mvua na jua. Lakini wakati tumerudishwa hapa eti soko imeisha, bado ninaona tutakuja kunyeshewa hapa. Sasa hatujui ni soko gani ilikuwa inajengwa.
Si mvua ikipita inatupitia, si jua ikipita inatupitia. For sure tumehangaika. Wakikuja wanasema wanafungua soko, imefunguliwa, wanakuja mikutano na wanarudi wanatoka. Jambo langu ningependa, ombi langu ningependa kuomba watusaidie, watufungulie soko, tunahangaika sana.
Wafanyikazi wenye walikuwa wanafanya hapa hata kwa contractor wanalalamika kwamba contractor hajalipa. Kuna wafanyikazi karibu wanne wanadai contractor over 100,000, 120,000 hawajalipwa mpaka leo. Na hii sasa tumefungua hapa juzi, badala ifunguliwe saa zile watu washaanza kutumia, inafunguliwa alafu watu tena wanaenda.
Na wafanyabiashara.